Mama, kesho kuna sehemu naenda na boyfriend wangu na tutarudi baada ya Valentine.
Hata mimi Valentine ya mwaka huu sikai nyumbani, na mimi naenda kusherehekea na boyfriend wangu.
Mama, hebu usinichekeshe. Mzee kama wewe na mambo ya boyfriend wapi na wapi?
Mwanangu, ng'ombe hazeeki maini. Nimechoka kuwa single, nimeona nikutafutie baba mwingine.
Mama, kama umeanza tabia ya kuwaiba wanaume za watu, tafadhali sana naomba uache. Maana kwa jinsi wa mama wa huu mtaa walivyo na hasira na wewe mwaka huu ukijichanganya watakuroga ufe.
Mwanangu, wala usiogope. Mimi sasa hivi sihangaiki tena na wazee. Nimepata kijana mdogo kabisa, wala hajaoa na ni handsome hatari.
Mlete basi nyumbani nimuone.
Yaani baada ya kusikia ni handsome ndio unataka nimlete nyumbani ili umchukue, sio?
Sasa mama, nitamchukuaje baba yangu wakati na mimi nina boyfriend wangu? Hebu jiamini bwana.
Sawa, nitajaribu kumshawishi aje umuone, maana yeye mwenyewe ana malingo kama nini.
Hello baby, mambo vipi?
Mambo sio mazuri.
Kwa nini mpenzi?
Si tulikubaliana kuwa mwaka huu ni zamu yako kunipa zawadi ya Valentine? Sasa mbona hadi muda huu hujaniuliza nataka zawadi gani?
Sasa baby, wewe unadhani nitakupa zawadi gani kubwa zaidi ya sex? Mimi nilikuwa nimepanga twende nje ya mji huko ndo tukaenjoy Valentine hadi iishe.
Sex sio zawadi ya Valentine. Kama huna zawadi ya maana niambie mapema niangalie ustaarabu sehemu nyingine.
Yaani ananikatia simu kisa zawadi tu.
Sasa kama umeanza kugombana na mkwe wangu mapema hivyo, utapataje zawadi ya Valentine?
Yaani acha tu mama, huyu mkwe wako amebadilika kama Zuena. Anadai mwaka huu ni zamu yangu kumpa zawadi. Kama sina zawadi nimwambie mapema aangalie ustaarabu sehemu nyingine.
Kumbe wanaume nao wanahitaji zawadi. Ngoja na mimi nimuulize wa kwangu mapema kabla mambo hayajaharibika.
Kesho mwambie huyo babangu mtarajiwa aje tu hapa nyumbani tusherehekee wote Valentine kama familia, maana huko kwa boyfriend wangu nimepoteza matumaini.
Usijali mwanangu, ngoja nijaribu kuokoa jahazi.
Hello baby.
Yes honey, uko poa?
Mimi niko poa, hofu kwako.
Mimi ni mzima wa afya, wala usiwe na shaka. Nimekupigia kukuuliza, unataka zawadi gani kwa ajili ya Valentine?
Wow, hayo ndio mambo ninayoyataka mimi sasa. Mi nataka uninunulie laptop ya kufanyia kazi.
Usijali, kesho njoo nyumbani uchukue.
Lakini mimi sipajui nyumbani kwako.
Ondoa shaka, nitamtuma bodaboda aje akuchukue.
Sawa baby.
Happy Valentine my love. Nafurahi leo umefika nyumbani kwangu. Karibu sana.
Asante sana baby.
Mama, kwa hiyo umeamua kuniibia mpenzi wangu?
Hebu kuwa na adabu we mtoto. Si nilikwambia huyu ni baba yako?
Alex, umekosa nini kwangu hadi umeamua kutoka kimapenzi na huyu kikongwe?
Nimekosa zawadi ya Valentine.